Kwanza kidogo iko tofauti. FIFA wao wametengeneza mazingira ambayo mpira utabaki kuwa ni chombo huru, kwamba kitaunganisha watu kwa lugha moja ambayo ni mpira. Sasa kwenye swala la kuchanganya vitu viwili, FIFA wamekuwa kidogo wakali. Kuna baadhi ya mifano, Kongo ambao wanashiriki CHAN sasa hivi wamemaliza adhabu yao, walifungiwa baada ya chama cha I mean serikali kuingilia uchaguzi wa chama cha soka ulikuwa unafanyika huko Kongo. Na baadhi ya mataifa ilipitia changamoto hiyo ya kufungiwa. Libya walipitia changamoto hiyo. So FIFA wao nadhani article ya 14, kuna vipengele pale. Moja ya sehemu ni kwamba fedha, brand, ushawishi pia usitumike wa kimpira, wa taasisi ya kimpira isitumike kidogo kwenye mambo ya kisiasa, ili kwa sababu mpira unaunganisha watu wengi wenye tamaduni mbalimbali, wenye dini mbalimbali, wenye backgrounds za kisiasa mbalimbali.
Sawa. Kwa hili ambalo linaendelea, tumeshuhudia Young Africans juzi kwenye kampeni ya kuchangia Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu. Amenukuliwa kiongozi wa Young Africans, rais wa Young Africans akizungumza mchanganuo kwamba Young Africans imetoa kiasi cha shilingi milioni 100 kama changizo, lakini tumeshuhudia taarifa yao ya kukanusha hilo ambayo imekuwa hadharani siku ya jana tarehe 14, kwamba taarifa ambayo imewekwa kwenye akaunti rasmi, official akaunti rasmi ya klabu ikielezea kuhusiana kwamba Yanga haikutoa mchango wowote kwenye eneo hilo. Lakini leo pia tumeshuhudia pia hiyo posti imetolewa. Tuangalie kwanza kwa hiki kama Young Africans imejihusisha moja kwa moja, ingawa tu kauli yao ya jana wamesema kwamba hajahusika. Endapo kama imehusika na wao pia kwenye sheria hii pia inaweza kawabana.
Unajua hivi vitu itategemea na utetezi, kwa sababu vitu vyote huwezi kufungiwa bila kupata nafasi ya kujitetea. Na FIFA wataangalia kama sababu hizi zitakuwa zina mashiko, wanaweza wakawafungia. Ni mchezo wa nadharia kama ikitokea. Lakini kitendo cha wao kufuta nadhani ni swala la klabu zaidi. Nadhani watakuwa wameangalia either baadhi ya comments labda zilikuwa ni nzuri kwenda kwenye page kama yao. Vitu ni vingi sana watakuwa wameviconsider. Lakini message ya kwanza ni kutaka radhi na ufafanuzi wa fedha zile zilitoka kwa chombo gani. Na wameelezea vizuri kwenye barua yao ya kutaka radhi, wameelezea kwamba imetoka chini ya GSM Foundation na Yanga kama mshirika wao mkuu. Na baada kutoa hiyo taarifa, kupata ufafanuzi zaidi kwa nini wameifuta, nadhani ni wao wenyewe na timu yao ya digital wanajua kwa nini wameifuta. Lakini tukija kwenye engo ya FIFA, ikithibitika, yani kama itakuwa kuna kesi hapo, kuna madai, nadhani watahitaji clarification kutoka kwa Yanga, nini kimetokea, ilikuwaje, ndo wao Yanga sasa wataenda kujielezea kama walivyoelezea kwenye barua yao. Sasa athari itakuwepo kwenye soka, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, imechangia mambo mengi sana kwenye soka, na wao kama FIFA wakijiridhisha au wasipojiridhisha huenda likapita rungu, kwa sababu kuna taratibu tu zipo wamejiwekea FIFA kama wao. Ndio ili michezo ifanyike serikali wanahusika moja kwa moja. Hiyo ni kitu ambacho hakipingiki. Lakini sasa hapa mara nyingi changamoto sio serikali, changamoto ni kwa sababu umedeal na chama. Sasa chama kina deal na watu wengi wengine. Kwa nadhani engo hiyo ndo huenda labda FIFA wanaweza kuangalia utaratibu imekaaje, ndipo wanaweza wakapa tu onyo, wanaweza wakapa adhabu. Sio kama ni it's a big deal hivyo, kadiri watu wanavyoendelea kuikuza.
Na adhabu yake ikoje?
Mara nyingi hakuna kesi za moja kwa moja ambazo zimeonyesha klabu na ikishiriki katika kusaidia chama imepewa adhabu gani. Mara nyingi mifano ambayo iko hai kama imegusia kwa Kongo, walifungiwa, wanapewa muda wa kufungiwa labda mwaka. Mara nyingi inakuwaga ni serikali, sio chama. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kesi moja unique kama itakuwepo na mashiko hayo, itakuwa ni moja ya kesi ambayo itakuwa unique kidogo, lakini kusemea adhabu ya moja kwa moja inategemeana sasa na maelezo na namna ambavyo madai yatavyopelekwa FIFA yatavyokuwa.
Na moja kwa moja FIFA wanaweza wakapeleka lungu kwa Young Africans kama itabainika hivyo, ama pia huenda pia ikahusika pia hata na TFF kwa sababu ndio wanasimamia pia vilabu hapa Tanzania.
Kwa TFF sioni kosa lao. Wao Kutoa tamko sasa inawezekana waliwasiliana na Young Africans kuambia wa clarify kile kitu kilichotokea, na nadhani kupitia TFF pia inaweza ikatokea maelekezo kutoka FIFA nini cha kufanya.
Kama hata toa tamko.
Siwezi kusema moja kwa moja adhabu hii itafanyika watapewa Yanga, sababu mpaka sasa hivi wao Yanga wanaweza kuwa na clarification yao, naweza ikawa waka clarify kwa FIFA na mambo yakaisha, wakaona kwamba ni fedha ambayo imetoka na kuonyesha kwamba fedha kweli zilikuwa zimetoka kwenye GSM Foundation.
Nimezungumza na mdau mmoja wa soka, amezungumza kwamba yeye haoni kosa hata kama Young Africans imechangia, kwa sababu viongozi ama kiongozi Young Africans hajakwenda pale kupiga kampeni. Yeye ameitikia wito na amechangia, kwamba moja kwa moja hajazungumza kwamba kupiga kampeni. Anaamini kwamba FIFA anakataa klabu kujihusisha kutoa kampeni, kuhamasisha kampeni, lakini yeye kiongozi ambaye ameenda pale, yeye kwa mujibu wake, yani kwamba ameitwa kwa mwaliko maalum na akatoa kiwango cha fedha, lakini pasipokuwa kutoa taarifa ama kushinikiza kwamba ama kuwataka na Yanga wakipigie kura chama hicho.
Sasa anaweza kawa niko sahihi eh? Ni kweli rais wa Young Africans hakuenda kupiga kampeni, ni kweli, lakini ndo nimegusia ile article ya 14 ina vifungu vyake na moja ya vifungu alizungumzia funds, yani kama klabu itatumia funds, yani funds ni fedha, branding ambayo ni brand, chapa na influence. Sasa hivi vitu vyote vilihusika eh? Na nadhani ni kinachotokea hapa ni after effect ya kile alichokisema rais, kwa sababu hata MC alivyomuuliza alimuuliza, sijaisikia vizuri, kwa akataja klabu, ikaonekana klabu ndo imetoa fedha. Sasa hapa ni maelezo tu yakiwepo mazuri, inaweza isiwe na changamoto. Ile article inavyoelezea nadhani ibara ya pili kama sikosei, inasema kama imegusia funds, influence na branding zikitumika katika kusupport any political activity. Sasa na ile ilikuwa ni ikionekana ilikuwa jambo hilo ndo huenda wakapata changamoto hiyo. Lakini clarification, unajua kila kitu ni tafsiri eh? Ikitokea tafsiri ambayo itakuwa ina umaana zaidi, kwa sababu kweli pale ya kufanya campaign alichokifanya ni kutoa tu fedha na basi, na mambo mengine akaendelea.
Lakini inaweza kuwa hatari zaidi kwa Young Africans. Kwa hiki au unaonaje?
Kwa mimi mpaka sasa hivi niko katikati, sijatoa mwelekeo rasmi kwa sababu bado hali haijatokea. Kama tunavyozungumza sasa hivi post imefutwa eh. Kwa niko katikati kuelewa nini kitatokea next. Inawezekana wasitoe taarifa nyingine na maisha pia yakaendelea. Inawezekana wamepewa taarifa labda na FIFA. Vitu vingi vitakuwa vina, tutegemee labda kuna taarifa yote inaweza katokea ndani ya masaa mengine 24 mpaka 48 yanayofuata.